Zangu wapendwa, mmesikia habari za Paulo katika somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo baada ya kuongoka alihubiri habari njema bila uoga wowote na kwa bidii yote kabisa. Awali kabla ya kuongoka alikuwa na bidii ya kuitetea dini ya Kiyahudi, na tena alikuwa akiwatesa wale ambao walikuwa wameongokea Kristo. Lakini yeye baada ya kuongoka, juhudi zile zile alizokuwa nazo akitetea dini ya Kiyahudi alitumia hizo hizo kuhubiri habari njema, na haikuwapendeza Wayahudi kumuona Paulo akihubiri habari za Yesu Kristo, kwa sababu mwanzoni walijua kabisa kwamba alikuwa anapambana dhidi ya Ukristo. Sasa wanashangaa kwamba sasa anahubiri habari za Kristo. Kwa hiyo walimtesa, hata kuna wakati fulani walimpiga mawe wakifikiri kwamba amekufa, lakini baadaye alinyanyuka na kuendelea kuhubiri habari njema. Sasa tumesikia anapelekwa Roma kama mfungwa Roma huko kwa sababu ya kuhubiri habari njema, ahukumiwe na anakata rufaa kwa Kaisari. Na Paulo kwa kweli hakukata tamaa licha ya hayo yote, magumu yote haya ambayo aliyoyapitia, bado alibakia na jitihada zile zile za kumhubiri Kristo. Alikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Ndugu zangu wapendwa, sisi ambao tunaofuata Kristo, sisi ambao tunajiita Wakristo, tunapaswa kumfuata Kristo bila woga wowote, kutetea imani yetu bila woga wowote, kuwa tayari na hata kuteseka, sababu hakuna utukufu pasipo mateso. Ukristo sio dini rahisi. Ukristo kuna kujinyima, kuna kupingwa na watu wasiomwamini Kristo. Kwa hivyo na magumu yake. Basi hayo tupambane nayo, tusikate tamaa, tuige mfano wa Paulo ambaye alipambana mpaka mwisho. Katika Injili tunasikia habari za Petro. Petro anageuka, anaona yule mwanafunzi ambaye Kristo alimpenda, yule ambaye wakati wa karamu ya mwisho alikuwa ameegema kifuani kwa Kristo. Sasa huyu Petro anamuuliza Kristo, na huyu je, alipomwona Yohana anafuata nyuma, anamuuliza na huyu je? Sasa Kristo yeye alimwambia kwamba wewe nifuate, nifuate. Hata kama nataka baki mpaka nitakaporudi, inakuhusu nini? Cha maana wewe nifuate. Huyu ndio Yohani mwenyewe yule ambaye aliandika haya, yule ambaye kwa kweli Kristo alimpenda. Sasa huyu ndio yule ambaye kwa kweli tofauti na mitume wengine, mitume wengine waliuawa, walikufa kifo kama mashahidi waliuawa. Yohani peke yake hakuuawa. Huyu aliishi mpaka kuwa mzee kabisa kabisa, na baadaye anakufa kifo cha kawaida. Sasa kama ndio tafsiri ya ile alipomwambia kwamba kama mnataka baki mpaka nitakaporudi sijui, lakini cha maana kwa kweli Yohane yeye kwa kweli aliishi mpaka uzeeni na akafa mpaka pale mwili ulipochoka, tofauti na mitume wengine. Ndugu zangu, tunapaswa kumfuata Kristo bila kuangalia sijui makando kando. Wewe ukishaamua kumfuata Kristo basi umeamua. Ye Petro anageuka nyuma anasema, na Kristo ipasavyo, basi na wewe unasema kwamba ngoja niwe kama fulani. Au katika familia kuna watu walegevu walegevu katika imani, na wewe sema kwamba ngoja niwe kama wanafamilia wenzangu. Wewe ukishaamua kumfuata Kristo, umeamua mfuate. Kwa hiyo tunaalikwa kumfuata Kristo bila kusitasita, na uwe tayari basi kukabiliana na magumu katika njia hiyo ya ufuasi. Leo kama nilivyosema kwenye utangulizi, msimamizi wenu ni Mtakatifu Alipius. Mwengi hasemi juu ya huyu mtakatifu. Ukiangalia kwenye vitabu vya watakatifu utakuta jina lake. Utakuta jina lake kwenye ile orodha wanaeleza maisha ya watakatifu, huwezi kuliona. Lakini mtakatifu ni wazi, mtakatifu huyu alizaliwa katika karne ya 4, na tunaambiwa kwamba alikuwa mwanafunzi na rafiki yake sana Mtakatifu Agustino. Mwanafunzi wa Agustino na rafiki yake Agustino. Tena wote hawa wawili tunaambiwa kwamba walienda wapi? Walienda kule Italia, Milano. Walienda Milano kule. Hawa ni wa Algeria, huyo Algeria. Lakini walienda wapi? Milano kule ambako kuna yule Ambrose, Mtakatifu Ambrose. Kwa hiyo walienda kule na walibatizwa na huyu Mtakatifu Ambrose. Sasa masimulizi anasema kwamba baadaye huyu Alipius alirudi Tagaste huko Algeria na baadaye akawa askofu wa huko Tagaste. Mtakatifu Alipius kama kiongozi katika kanisa alifanya utume wake vizuri, na hasa kupambana na wazushi wa dini, na wazushi wa dini ambao wanakuwa na mafundisho potofu, yeye alijaribu kupambana nao. Ndugu zangu wapendwa, leo pia katika ibada ya misa wako watoto wetu ambao watapata sakramenti ya kipaimara, watapata wengine komunio ya kwanza. Basi imekuwa ni jambo jema, na hawa watoto tunashukuru wazazi wao ambao wamewazaa hawa watoto na kuwaingiza katika Ukristo, katika maana kwamba walipokuwa wachanga walikuwa kanisani wakabatizwa wakampokea Kristo. Tunawashukuru wazazi ambao wamefanya kazi hiyo. Idadi ya hao wa komunio ya kwanza na kipaimara si wengi, si wako huku Alpius, Mtakatifu Alpius huku Sokolo hazai mpendo watoto sijui wako wengi, sinaona wako watu wachache sana. Au watu wampendi kuwa na watoto wengi, sijajua. Au basi kwa sababu pengine waamini sio wengi sana, lakini kuwa na watoto wengi ni jambo jema, jambo lenye heri. Na wazazi walijitahidi watoto wakasonga mbele, na hao ambao walipata komunio ya kwanza. Kwa hiyo wazazi wakajitahidi watoto ili wapate katekesi na baadaye kupata komunio ya kwanza. Na wanaopata kipaimara, basi wazazi walijitahidi hivyo hivyo kwamba na mtoto apate kipaimara baada ya komunio ya kwanza, aendelee na katekesi apate kipaimara ili aishi Ukristo wake kwa ujasiri. Kwa hiyo tunawashukuru wazazi ambao wamefanya kazi hiyo. Wako walimu makatekista ambao wamewafundisha hawa watoto mafundisho ya katekisimu na wakaona kwamba kweli inafaa wapewe hizo sakramenti. Wameiva vizuri na hivyo wako tayari kupata sakramenti. Sasa tunawaombea watoto baada ya kupata sakramenti hizi, komunio ya kwanza na wengine wa kipaimara, mdumu katika imani yenu. Mdumu katika imani yenu, mwishi kama Wakristo. Na nini wa kipaimara? Kipaimara kinamfanya mtu awe nini? Awe na ujasiri. Kwa hiyo tunasema askari hodari wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mjitahidi mshuhudie Kristo katika maisha yenu kama watoto wazuri kabisa, wenye nidhamu, watoto wenye heshima, na watu wakiwaona wanafurahi, wanaona kwamba kweli hawa.
Wako wasimamizi wenu ambao leo hii kwa wale na kipaimara watawawekea mkono. Wako wasimamizi. Ubatizo, katika ubatizo kuna msimamizi, kipaimara pia kuna msimamizi. Huyo kipaimara anaweza kuwa yule yule aliyemsimamia mtoto wakati wa ubatizo. Ni jambo jema kama inawezekana. Lakini inawezekana yule aliyemsimamia wakati wa ubatizo hayupo tena, au hapendi tena jukumu hilo, au alishaondoka hapa duniani. Kwa hiyo mtoto anapata msimamizi mwingine. Kwa hiyo wasimamizi, hasa hao ambao wako kwa ajili ya kuwasimamia watoto wa kipaimara, watambue waziwazi kwamba kuna jukumu. Hii ni kitu ambacho wengi hawajui. Nafikiri kwamba kuwa msimamizi wa kipaimara unakuja tu hapa unaweka mkono na mambo yanaishiria pale. Nani amesema hivyo? Kuna majukumu ambayo unajitwika siku ya leo. Kwani wasimamizi wa kipaimara mko wapi? Hebu simameni tuwaone. Wasimamizi mnaosimamia watoto wa kipaimara. Basi mmekubali jukumu ambalo kabla ya hapo pengine mlikuwa hamna habari, lakini muwe na habari kwamba kweli kuna jukumu ambalo unalibeba kuanzia leo la kumsaidia mzazi wa huyo mtoto ili huyo mtoto akue vizuri katika maisha yake ya Kikristo. Ndio jukumu la msimamizi. Vinginevyo hakuna sababu ya msimamizi. Kumbe swala sio kuweka mkono tu au jina lako kuandikwa katika kitabu, hapana. Iko kazi ya kuhakikisha kwamba mtoto wako wa kiroho anakuwa vizuri. Naomba mfahamu hilo wasimamizi. Mfahamu hilo. Hata wale wa ubatizo. Naomba mketi, sikawachosha. Hata wale wasimamia watoto waliosimamia watoto wakati wa ubatizo, ni pia kuna jukumu la kusaidiana na mzazi. Lakini nasikitisha kwamba mtu anasimamia mtoto wakati wa ubatizo au wakati wa kipaimara na mambo yanaishiria pale, wala hana habari na kilichotokea baadaye juu ya huyu mtoto. Hana habari kabisa. Ninyi ambao mlioko hapa ambao ni wasimamizi, mshasimamia watoto huko nyuma wakati wa Komunio, wakati wa ubatizo au wakati wa kipaimara, je, una mawasiliano na huyo mtoto au ushamtelekeza wala huna habari naye tena? Inawezekana ulishasimamia mtoto na huna habari naye tena, wala hujui maisha yake ya kiroho yanaendeleaje. Ni kama ni hivyo, utakapofika wakati wa kuja maungamo fulani, inabidi uungame dhambi kwamba nilitelekeza mtoto wangu wa ubatizo au wa kipaimara, kwa sababu ni jukumu ambalo ulikuwa umebeba. Hukutekeleza jukumu lako, umemwacha bure mtoto akaendelea hivi hivi tu. Jukumu lipo kabisa kuhakikisha huyu mtoto anaishi vizuri, na msimamizi iwe wa ubatizo awe wa kipaimara, awe Mkatoliki kwanza, awe ameteuliwa na mzazi wa mtoto. Na kama ni mtu mzima anabatizwa ama anapata kipaimara, yeye huyo ndiye anayesema fulani awe msimamizi wake. Kwa hiyo awe ameteuliwa na mzazi au na mhusika mwenyewe, awe pia Mkatoliki miaka 16 na kuendelea, na asiwe na adhabu katika kanisa. Adhabu ni kama wale ambao ndugu zetu wana maombi ambao hawaruhusiwi kupokea sakramenti, na asiwe mzazi, kwa sababu msimamizi ukiwa mzazi ni kwamba inapoteza ile maana kwamba mzazi anahitaji msaada kwa mtu mwingine. Kwa hiyo msimamizi anasaidiana na mzazi. Na ninyi ambao mtapata kipaimara, ikija kupita mwaka mmoja hivi kabla, yaani mwaka mmoja hujamsikia yule aliyekuwekea mkono, mtafute, omba simu kwa mzazi wako, umpigie simu, mwambie, mama yangu wa kiroho, baba yangu wa kiroho, mbona umenitelekeza tangu siku ile sijakusikia? Una haki ya kusema hivyo, una haki ya kujitetea kwamba ulinisimamia, lakini hatuna mawasiliano yoyote, umeniacha mwenyewe nahangaika. Kwa hiyo naombeni sana wasimamizi, mjue kwamba kuna kazi hiyo ya kufanya ya kusaidia huyu mtoto akue vizuri.
Ombeni ninyi wa wote wa Komunio ya kwanza na kipaimara, naomba msimame. Si mmejifunza katekesi? Simameni nyote, nauliza maswali. Nauliza maswali na nitaomba mjibu, nitaomba mjibu. Si niulize na wasimamizi pia, niwaulize wasimamizi pia. Inaweza hali ikawa mbaya sana huko. Watoto mko tayari? Ninyi wa kipaimara mko tayari kwa ajili ya maswali?
Ndio.
Mko tayari?
Ndio.
Sauti za unyonge, mko tayari?
Ndio.
Ninyi wa Komunio kwanza mko tayari?
Ndio.
Haya. Kwa hiyo nauliza maswali huku na huko. Kwa sababu wote si mmesoma katekesi, wote mmesoma katekesi. Kwa hiyo naye nauliza ya jumla, lakini pia naweza nikasema wewe hebu ujibu swali fulani, wewe pale. Na hawa unaweza nani. Haya. Wote kwa pamoja, iwe ninyi wa Komunio ya kwanza, iwe ninyi wa kipaimara. Na uliza swali mjibu wote kwa pamoja. Haya, swali la kwanza, ni nani aliyetuumba?
Mungu mwenyewe.
Narudia tena, ni nani aliyetuumba?
Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe ndiye aliyetuumba, sawa? Mungu yuko wapi?
Mungu yuko nasi kila mahali.
Mungu yuko kila mahali. Haya, tunasema kwamba Mungu yuko katika nafsi ngapi?
Tatu.
Ehe, tajeni.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Sawa. Nafsi ya ngapi ya Utatu Mtakatifu alijifanya mwanadamu? Nafsi ya ngapi? Naweza kujibu. Wewe, nafsi ya ngapi? Ehe, nafsi ya pili, sawa. Ndiye aliyejifanya mwanadamu. Haya. Mama wa Yesu Kristo ni nani? Wote jibuni.
Ni Bikira Maria.
Na baba mlishi wa Yesu Kristo ni nani?
Ni Mtakatifu Yosefu.
Haya, sakramenti ziko ngapi?
Saba.
Zitajeni.
Ubatizo, kipaimara, ekaristi takatifu, kitubio au upatanisho, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu la upadri, ndoa.
Amri za Mungu ziko ngapi?
10.
Zitajeni.
Mimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Usimtaje bure na Mungu wako. Shika mtakatifu siku ya Mungu. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usitamani mwanamke asiye mke wako, usitamani mali ya mtu mwingine.
Sawa. Kati ya sakramenti saba kuna sakramenti tatu ambazo tunasema zinamuingiza mtu kwenye Ukristo. Kuna sakramenti tatu zinazomuingiza mtu kwenye Ukristo. Hizo sakramenti ni zipi? Zitajeni. Moja,
Ubatizo, kipaimara, daraja takatifu la upadri.
mbili, tatu. Hamkunijibu swali, hamkulielewa swali. Yaani kwa bahati mbaya swali hamkulielewa. Nimesema sakramenti tatu zinazomuingiza mtu kwenye Ukristo. Haya, nani anaweza kujibu kwa usahihi? Nani anaweza kujibu kwa usahihi? Kwa usahihi. Moja, mbili, tatu. Ya. Ubatizo, kipaimara na Ekaristi. Hizi ndio tunasema kwamba zinamuingiza mtu kwenye nini? Kwenye Ukristo. Haya, sakramenti tatu ambazo hazirudiwi, kishapata mara moja ni basi, zitajeni. Moja.
Ubatizo, kipaimara, daraja takatifu la upadri.
Kwa hiyo sasa nyinyi swali langu lile mlielewa vibaya la kwanza. Sawa, ziko hizo sakramenti tatu ambazo hazirudiwi. Haya, mapaji ya Roho Mtakatifu yako mangapi?
Saba.
Ninyi ninyi nzima ninyi ndio mnaopata nani leo kipaimara. Mapaji ya Roho Mtakatifu yako mangapi?
Saba.
Tajeni.
Hekima, akili, ushauri, nguvu, uchaji,
Mapaji ya Roho Mtakatifu.
Hekima, akili, shauri, nguvu, ibada, uchaji wa Mungu.
Nani asiyejua anyoshe mkono juu? Asiyejua anyoshe mkono juu. Amnyoshe, nikisema fulani jibu mtajibu. Basi nimewaonea huruma. Haya. Dhambi ni nini? Naanza kuniambia dhambi ni nini? Nyosha mkono juu. Wewe binti hapo, dhambi ni nini?
Dhambi ni kuvunja kwa kusudi amri za Mungu na za kanisa, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
Sawa. Kuna aina mbili kuu za dhambi. Nani anaweza kutaja?
Dhambi ndogo au nyepesi, dhambi kubwa au ya mauti.
Asante kabisa. Haya, wazazi wetu wa kwanza kwenye bustani ya Eden walikosea Mungu. Na kutokana na kosa lao kuna dhambi ambayo tunasema kwamba kila anayezaliwa anarithi dhambi hiyo. Hiyo dhambi inaitwa dhambi gani? Ambayo tumerithi kutoka kwa wazazi wetu. Hii ya kwanza nani anaweza kusema? Dhambi ya asili. Na hii dhambi ya asili inaondolewa kwa sakramenti gani? Naweza kuniambia inaondolewa kwa sakramenti gani? Inaondolewa kwa sakramenti ya ubatizo. Haya. Neema, tunaenda kwenye neema. Unafahamu mambo ya neema, sio? Haya, neema ni nini?
Neema ni kipaji cha kiroho.
Neema kipaji cha kiroho.
Neema ni sakramenti inayotuletea Roho.
Wewe umenyosha mkono. Yule kule, sema neema nini?
Neema ni kipaji cha kiroho tunachopewa na Mungu ili tupate kufika mbinguni.
Haya, neema ziko aina ngapi? Nani anataja? Lazima mtaje. Neema ya utakaso na neema ya busara. Wazazi wetu wa kwanza waliitwa nani? Wazazi wa kwanza waliitwa nani? Nani kutaja majina yao?
Adamu na Eva.
Adamu na Eva. Sawa. Haya, turudi katika kanisa. Kanisa lina uongozi. Ni nani kiongozi wa juu katika kanisa ambaye wote wa Katoliki tunapaswa kumtii, kiongozi ambaye ni binadamu? Kristo ameanzisha kanisa, lakini siongelee mambo ya Kristo, ila yule ambaye ni kiongozi wa juu pale ambaye wote tunapaswa kufuata anachosema, ndiye anayeliongoza kanisa. Huyu anaitwa, cheo chake kinaitwa nani? Kwa mfano unaposema mwalimu, unaposema sijui shemasi, padri, askofu, kardinali, haya cheo chake kinaitwa nani? Naweza kuniambia kinaitwa nini? Cheo cha yule kiongozi wa juu ambaye anayetuongoza. Nani anaweza kuniambia cheo chake? Anaitwa kwa jina, anaitwaje? Kiongozi wa juu kabisa. Sema. Sio askofu. Mimi ni askofu lakini sio kiongozi wa juu wa kanisa. Yaani juu kabisa ulimwenguni. Baba Mtakatifu. Ni Baba Mtakatifu. Nani anaweza kuniambia jina la huyu Baba Mtakatifu wa sasa? Jina la Baba Mtakatifu wa sasa. Nani anaweza kuniambia jina lake? Jina la Baba Mtakatifu wa sasa ni anaitwa nani? Afadhali wengi hawajasikia. Francis, Baba Mtakatifu sasa hivi ni Francis. Sio jina lake la ubatizo, ni jina ambalo yeye mwenyewe alipenda kulitumia baada ya kuchaguliwa na makardinali. Sababu kardinali anapochaguliwa, wale makardinali wanamuuliza, ungependa utambulikane kwa jina gani? Basi yeye alisema Francis au Francisco. Huyo ndio kiongozi wetu wa juu. Haya, Tanzania ina kwa sasa hivi ina majimbo mangapi? Majimbo mangapi ya Kikatoliki? Majimbo mangapi Tanzania? Naweza kuniambia majimbo mangapi? Binti pale. Majimbo ngapi? Nimesema majimbo. Sijasema majimbo makuu. Kuna majimbo na majimbo makuu. Majimbo yako mangapi? Nani kuniambia?
Sio kuhusu kwa watoto, hata kwa watu wazima nikiwauliza watamung'unya maneno. Nani anaweza kuniambia yako majimbo mangapi?
34.
34, amesema 34, lakini karibuni kuna jimbo jipya ambalo lilizinduliwa, jimbo la Mafinga. Kwa hiyo sasa ni 35. Ilikuwa 34, sasa 35. Haya, majimbo makuu ni mangapi? Majimbo makuu kati ya hayo 35 makuu ni mangapi?
7.
Yako majimbo makuu 7. Haya, tunarudi kwetu hapa Dar es Salaam. Askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam ni nani? Naweza kuniambia askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam nani? Anaweza kuniambia jina lake? Ah, mimi ushajibu swali. Binti hapa. Yeah, Yuda Tadei Ruwa'ichi ndiye askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Juzi alikuwa na sherehe, juzi alikuwa na sherehe ya uaskofu. Miaka mingapi? Miaka mingapi ya uaskofu? Naweza kuniambia? Msio mnasikiliza tu vitu vya nani huko, mnaangalia makatuni huko kwenye redio huko, hata vitu vingine vinavyowahusu mhangaiki navyo. Kila kwenye maredio imetangazwa, maparokiani huko imetangazwa, michango imefanyika kwa ajili ya sherehe yake. Ni miaka mingapi ya uaskofu? Ilikuwa miaka mingapi ya uaskofu?
25.
Miaka 25. Alifanya jubilei ya miaka 25. Tunarudi hapa kwenye parokia yenu hii ya Mtakatifu Alipius. Nani anaweza kunitajia jina la paroko wenu? Si ajabu hakuna anayejua jina la paroko yake. Hatari kabisa kama hujui jina la paroko wako. Naona wengi hawajui, wanabaki wanashangaa shangaa. Na tena inawezekana kuna wengine hata akiambiwa kwamba walioko pale wala hawezi kujua labda ni yupi na wala hajui kama yupo au hayupo. Jina lake ni nani wewe?
Yuda Tadei Alois.
Nani?
Yuda Tadei Mlasi. Yuda Tadeus Mlasi.
Sasa padre yupo au hayupo? Paroko wenu yupo pale, yupo au hayupo? Ameketi upande gani?
Wa kulia.
Upande wa kulia. Haya, kuna kile kiti pale ambacho nilikuwa nimekaa. Ni wangapi kwenda hivi? Ukianzia hivi ni wangapi huko pale? Wangapi? Ondoa kile kiti changu, anza kuhesabu waliokuwa wanafuatia pale. Wa pili. Paroko, simama wakuone watoto na wengine hawakujui. Hebu njoo hapa mbele kabisa hapa, sogea mbele zaidi wakuone. Hapo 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 hapo, simama hapo hapo. Wale ambao walikuwa hawajui paroko wao ndio huyo hapa. Huyo ndio paroko wenu, na paroko wenu alishasimikwa. Alishasimikwa, yeye ndiye paroko wenu hapa. No. Kwa hiyo mwenye mamlaka katika parokia hii ndio huyu. Paroko, naomba urudi sehemu yako. Huyu ndio anayewaongoza hapa katika parokia yenu hii. Sasa swali lingine, kesho kuna sherehe kubwa kabisa. Kesho kuna sherehe kubwa kabisa. Sherehe ya kesho inaitwaje? Kesho Jumapili kuna sherehe katika kanisa, sherehe kubwa. Hiyo sherehe inaitwa sherehe gani? Pentekoste. Katika Pentekoste tunakumbuka kitu gani? Naweza kuniambia tunaposema Pentekoste kuna kitu gani? Pentekoste kitu gani tunakumbuka? Ninyi wala mnapata kipaimara. Pentekoste kitu gani tunakumbuka? Tunasema Pentekoste. Pentekoste maana yake nini? Kuna kitu gani tunachokumbuka katika Pentekoste? Naweza kuniambia? Niambieni. Kwa mnajua tu Pentekoste lakini hamjui maana ya Pentekoste. Baadaye Nani? Jamani, Pentekoste ina maana gani? Kuna kitu gani Pentekoste? Hao naona Komunio wa kwanza wanashinda wakati na ninyi ndio mnaofikiria. Ilishapita. Roho Mtakatifu aliwashukia mitume. Tulikumbuka siku hiyo Pentekoste ni siku ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia wale mitume, akawajaza ujasiri na nguvu, akatoka akaanza kuhubiri. Pentekoste. Sawa eh? Tunakumbuka siku ile ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume. Na ni siku ambapo tunasema kwamba kanisa lilizaliwa. Na kesho ndio mwisho wa kipindi cha nini? Kipindi cha Pasaka. Kipindi cha Pasaka kinaisha rasmi kesho. Na kuanzia Jumatatu tunaanza kipindi cha kawaida cha mwaka. Sawa? Katika liturujia mwaka wa kanisa, kipindi cha kwanza kinaitwa nini? Tunapoanza mwaka wa kanisa, kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi gani? Naweza kuniambia? Majilio safi kabisa. Baada ya majilio inafuata kipindi gani? Kipindi cha Noeli. Haya, baada ya kipindi cha Noeli inafuata kipindi gani? Kwaresma. Baada ya Kwaresma inafuata kipindi gani? Pasaka, ambapo sasa ndio hizo siku 50. Kwa hiyo kesho tunamalizia kipindi cha Pasaka na tunaanza kipindi cha kawaida cha mwaka. Basi kwa maswali hayo machache nimalizie hapo. Pia naomba muendelee kuendelea kujifunza katekisimu, kujifunza mafundisho ya imani. Usiseme ninyi wa kipaimara, usiseme kwamba nimepata kipaimara kwa hiyo sina sababu tena kujifunza. Maana kuna wengine ambao wakishapata kipaimara hata kanisani hawaji, ni hatari. Muendelee kudumu kushika mafundisho ya kanisa, kuna kushiriki nini? Kushiriki mambo ya kanisa, kusali kama kawaida, kufika kanisani kwa ibada mbalimbali na kadhalika. Muendelee kufanya hayo, na ndio hapo mtasema kwamba kweli mmekuwa askari hodari wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.